Tukiwa tunahesabu masaa kuelekea kwenye mchezo wa CAF Champion League kati ya Dar es Salaam Young Africans na Al Hilal Omdurman ya Sudani ambao utachezwa hapo kesho uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia mida ya saa 10 jioni. Tutashuhudia mechi hiyo, lakini kuna taarifa ambayo sio nzuri sana kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Hii ni taarifa ya kuwakosa wachezaji Khalid Aucho lakini pia na Clement Mzize ambao wanakosekana kwa majeraha. Taarifa inasema kiungo Khalid Aucho na mshambuliaji Clement Mzize huenda wakaukosa mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilal utakaopigwa kesho kutwa, ambayo ni kesho sasa Jumanne Novemba 26 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa hizo zimetolewa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Yanga Ali Shabani Kamwe. Amethibitisha kuwa wachezaji hao walipata majeraha walipokuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Aliendelea kwa kusema Khalid Aucho hakuweza kushiriki mazoezi hapo jana kwa sababu alipata changamoto alipokuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Lakini Clement Mzize ye hakuonekana kabisa hapo kwenye mazoezi, na hii yote ni kwa sababu naye alipata majeraha akiwa katika timu ya taifa, yani Taifa Stars. Kwa hiyo akabainisha kwamba tunasubiri taarifa ya daktari kubaini aina ya majeraha, kuona kama tunawakosa na kwa muda gani, alisema Ali Kamwe. Wachezaji hao wanaenda kuungana na Chadrack Boka lakini pia Azizi Andambwile ambao wanaendelea na kuimarika kidogo kidogo huku wakikosekana takribani wiki mbili mpaka sasa. So hali ndo hiyo kwenye timu ya wananchi, timu ya Yanga, majeraha yanazidi kuandama. Sasa wameongezeka wachezaji wengine ambao kuna hatihati ya kuwakosa kwenye mechi hiyo ya kesho ambao ni muhimu sana. Ni mechi ya kwanza kwenye makundi ambao Yanga wanatakiwa waitumie vizuri ili waweze kujiweka katika mazingira mazuri ya kuendelea kujipanga na mechi zingine ambazo zipo mbele yao. So kumkosa Khalid Aucho katikati pale bado ni pengo, lakini pia kumkosa Clement Mzize winga yake ana ile kasi yake napo linakuwa ni pengo. Haiwezi kuwa kawaida au haiwezi kuwa sawa ukimkosa kwa wakosa wachezaji kama hawa ambao ni wachezaji ambao kwanza wanaipush timu, wanaipush kwa namna yoyote ile. So tutajua ni kipi ambacho kitatokea na ni akina nani ambao watareplace nafasi zao. Kwa upande wa Khalid Aucho ukiangalia pia Azizi Andambwile naye ndio hivyo majeruhi, ambaye ndo kidogo alikuwa anaiweza hiyo nafasi. So hapa tutegemee kumuona Jonas Mkude akichukua namba hiyo ya Khalid Aucho kama atakosekana kwenye hiyo mechi. Lakini upande ule wa Clement Mzize hauna shida sana kwa sababu wachezaji wapo wengi sana ambao wanacheza ile nafasi. So naamini wanaweza kachukua nafasi kwa sababu yupo Msonda anaweza kacheza ile nafasi, lakini pia Pacome Zouzoua anaweza kaicheza ile nafasi. So haina shida sana ile nafasi kwa sababu ina wachezaji ambao wapo wengi sana. Kuna kina Faridi Musa wapo pale, akina Dennis Nkane wanaweza kacheza ile nafasi. So nafasi kubwa ambayo inakuwa na pengo na ukiangalia pia kuzibika kwake inakuwa ni ngumu ni nafasi ya Khalid Aucho, kiungo wa ukabaji, ndo kidogo inakuwaga na changamoto, lakini hizi nafasi zingine kidogo zinakuwa zina be recovered. So tuendelee kuangalia tuone leo mazoezi ya leo, je, wataonekana au ndo tutakosa kabisa kwenye mechi hiyo ambayo Yanga wataenda kukabiliana na Al Ahly Al Hilal Omdurman ya Sudani, ya Ibenge.